Haleluya, haleluya, haleluya. Bwana wetu Yesu Kristo asifiwe. Tunamshukuru Mungu kwa ajili ya siku nyingine nzuri. Jina la Bwana libarikiwe. Ninakusalimu ndugu yangu, rafiki yangu, popote ulipo. Ni asubuhi nyingine tulivu, asubuhi iliyojaa neema ya Mungu, asubuhi yenye upendo wa Mungu. Bila shaka umeamka salama. Asante Yesu kwa ajili yako na kwa ajili ya maisha yako. Nikukaribishe tena kwa ajili ya maombi ya mashujaa, maombi ya mashujaa asubuhi saa 11 hadi saa 12. Mungu wetu anataka tuanze na yeye tena. Bwana Yesu asifiwe sana. Basi kabla ya kuendelea na kipindi chetu cha neno pamoja na maombi, basi tuanze kwa maombi kumkaribisha Mungu wetu mahali hapa. Baba, kwa jina la Yesu Kristo tunakushukuru, tunakutukuza, tunakuinua. Asante kwa ajili ya siku nzuri ya leo. Bwana, umeifanya nasi tunaishangilia na kuifurahia. Libarikiwe jina lako kwa ajili yetu, e Bwana, uliotupa nafasi na fursa hii adhimu kwa ajili ya kutafakari neno la Mungu pamoja, lakini pia kuomba. Tusaidie Bwana, kile tutakachokiomba na tutakachokisikia kikatujengee msingi mpya wa maisha katika jina la Yesu. Amen, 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 amen. Bwana Yesu asifiwe sana. Basi tunaendelea na mafundisho yetu ya kila siku asubuhi na maombi. Anayekuletea mafundisho ya asubuhi ya leo si mwingine ni ndugu yako, rafiki yako, mtumishi wa Mungu Daniel Anthony Kitua, mubashara kutoka Dodoma nchini Tanzania. Mungu akubariki sana wewe ambaye umekuwa tayari. Basi tuanze kusikiliza neno la Mungu. Bwana Yesu asifiwe sana. Neno letu la leo linapatikana katika kile kitabu cha Luka sura ya kwanza mstari wa 34 hadi ule wa 35. Nami nitasoma kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Biblia imeandika, Mariamu akamwambia malaika, litakuwaje neno hili maana sijui mume? Malaika akamjibu akamwambia, Roho Mtakatifu atakujalia juu yako na nguvu za aliye juu zitakufunika kama kivuli. Na kwa sababu hiyo hicho ndicho kitakachozaliwa kitaitwa kitakatifu, mwana wa Mungu. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya. Mariamu anaendelea kupata ujumbe kutoka kwa malaika baada ya maelezo mengi ya tabia na sifa za huyo atakayezaliwa. Mariamu anakubaliana na hiyo hali, lakini anajiuliza, itawezekana vipi wakati mimi sina mume, simjui mume, mimi ni bikira bado. Bwana Yesu asifiwe sana. Mtu yoyote mwenye akili, hata kama anapokea habari njema, lazima atafakari mara mbili mara tatu kabla ya kukubaliana na hilo jambo kwa ujumla wake. Anasema, litawezekanaje jambo hili? Mimi bado ni binti, sijawahi kushirikiana na mwanamume yoyote kimwili. Sasa mtoto anazaliwa kwa namna ya ushirika kati ya baba na mama. Sasa mimi sijakuwa na ushirika na mwanamume yoyote duniani. Haleluya. Sikiliza, Mariamu hakukuwa na reference yoyote ambayo kuna mtu aliyotendewa hivyo kabla, na ndio maana alikuwa na maswali mengi. Malaika anajaribu kuondoa wasiwasi wake, akajibu akamwambia, Roho Mtakatifu atakujulia juu yako na nguvu zake aliye juu zitakufunika kama kivuli. Kwa sababu hiyo kitakachozaliwa kitaitwa kitakatifu, mwana wa aliye juu. Bwana Yesu asifiwe sana. Na unajua Mungu ni Mungu atendaye matendo ya kushangaza sana. Mara nyingi watu tunashindwa kumwelewa Mungu kwa sababu huwa tunamtafasiri na kumwelewa kibinadamu. Lakini Mungu yuko zaidi ya fikra zetu, yuko zaidi ya jinsi tunavyoelewa, yuko zaidi ya jinsi elimu zetu zilivyo. Sikiliza, kitu ambacho ni impossible kwa wanadamu, kwa Mungu ni possible. Ndio maana katika kitabu cha Mathayo ile 19:26 inasema hilo kwa wanadamu haiwezekani, lakini kwa Mungu yote yanawezekana. Bwana Yesu asifiwe sana. Mungu anaona tumbo la Mariamu ambaye hajaguswa na mwanamume yoyote kwamba lina uwezo wa kubeba mimba na lina uwezo wa kutunza mtoto na linaweza kumzaa, na huyo mtoto atakayezaliwa Atakuwa mwana wa aliye juu, ataitwa mtakatifu huyo mtoto. Bwana Yesu asifiwe sana. Hili ni sawasawa na fumbo ambalo tunalo katika maisha yetu. Watu wengi, kuna mambo mengi Mungu ameyaweka ndani yetu, lakini kwa sababu ya kutokujua kwamba uwezo wa Roho Mtakatifu unaweza ukafunua kile kilichofichika ndani yetu. Wapo watu wana ndoto nyingi, wana mimba zitakazoweza kuleta makampuni makubwa, wana mimba zitakazoweza kuleta ajira, wana mimba zitakazoleta wanaume bora na wanawake bora, watoto bora, lakini bado hawajui. Kuna namna wanatazama kibinadamu, kuna namna wanatazama kibinadamu. Lakini mimi leo ninakupa shauri, mtumishi wa Mungu, ikiwa unamwamini Mungu na ikiwa unajua Mungu yupo, Biblia inasema mkikubali na kutii mtakula mema ya nchi. Kuna mambo mengi tunashindwa kuyapokea kwa sababu bado hatujajua Mungu anaweza kufanya zaidi ya akili zetu, anaweza kufanya zaidi ya ufahamu wetu, anaweza kufanya kuliko tunavyoelewa. Mungu anamwambia kupitia malaika, nguvu za Mungu, nguvu za huyu Mungu aliye juu na uvuli wa Roho Mtakatifu utakujilia juu yako, na wewe utachukua mimba na utazaa mwana, na huyo mtoto ataitwa mtakatifu, mwana aliye juu. Haleluya! Nataka nikuambie mtumishi wa Mungu, hakuna kitu cha thamani kama kumtafuta Mungu na kumwelewa, kwa maana kupitia Mungu kuna mafumbo mengi ambayo sio rahisi kuyaelewa. Lakini mimi nataka nikuambie, Mungu ndani yako anaona una uwezo, una tumbo la kubeba miujiza mikubwa, una tumbo la kuwa mtumishi wa kushangaza, una tumbo la kubeba matendo ya miujiza yako ndani yako, una tumbo la kubeba rais wa ajaye. Lakini ni kwa sababu wewe hujajikaa na kujipanga sawasawa na kumwachia Mungu afanye. Anasema uwezo wake aliye juu, haleluya, utakujulia kwa nguvu ndani yako, na Roho Mtakatifu atasababisha utunge mimba, atakufunika kama kivuli, na utakachokizaa kitaitwa kitakatifu, mwana wa aliye juu. Sikiliza, Mungu anayo mambo mengi yanayoonekana kama watoto kwenye maisha yako. Maisha yako ya kesho ni kama mtoto ambaye ni mimba inatakiwa ichukuliwe, lakini ni lazima utengeneze utakatifu na usafi ndani yako ili kitakachozaliwa, kwa kuwa ni kitakatifu, kimeletwa kwa mpango na makusudi kamili ya Mungu ili kilete matokeo yanayotakiwa. Sikiliza mtu wa Mungu, wewe ni mtu wa thamani na wa baraka sana, lakini utajulikana kuwa hivyo pale ufahamu wako utakapobadilika tu na kukubali kile ambacho Mungu amekisema. Kuna watu wameota makampuni makubwa, kuna watu wana mawazo ya kuona biashara kubwa, lakini kwa sababu hawajaruhusu Roho Mtakatifu atungishe mimba ndani yao ili kizaliwe kitu, basi ndio maana wanapita katika changamoto nyingi ya kutokufikia. Asubuhi ya leo iwe ni asubuhi yako ya kumruhusu Roho Mtakatifu atungishe mimba, akupe maono ndani yako, akupe ndoto ndani yako, akupe mambo mapya, kwa maana Bwana anasema kinataka kizaliwe kitu kipya ambacho kinasubiriwa kwa miaka mingi. Haukuletwa kiasara hasara duniani. Wewe ni mtu wa amani kabisa. Hukuletwa uwe mtumishi tu, uwe mtumwa mpaka maisha yako yote. Mungu amekuleta wakati mwingine uanzishe mambo ya kwako. Kuna watu na wewe unatakiwa uwaajiri, sio wewe uajiriwe tu, lakini ni pale utakaporuhusu nguvu za aliye juu na kivuli cha Roho Mtakatifu kijaze ndani yako uwezo wa kimungu ili utungishe mimba na hatimaye izaliwe, ili kile kinachotakiwa kionekane. Mungu wa mbinguni akubariki sana. Na wewe ndiye uliochagulia. Wewe ni Mariamu wa sasa. Haijalishi una ndevu ama huna ndevu, wewe ni Mariamu wa leo, kwa maana Mungu kwako anaona tumbo la kuzaa mambo mapya katika jina la Yesu. Mungu wa mbinguni akubariki. Tembea kifua mbele ukimwambia mwenzako, inawezekana na mimi nipokee mimba ya Roho Mtakatifu nizae kampuni. Inawezekana nipokee mimba ya Roho Mtakatifu nizae biashara kubwa, nifuate biashara China. Sikiliza, Mungu ana mpango ambao hauta kaa ujulikane na mwanadamu. Ndio maana anasema ninajua mawazo ninaowazia nyinyi ni mawazo mema, kuwapa tumaini katika siku zenu za mwisho. Mungu akubariki sana. Hebu kusudia, amua kupanga mpango wa kumzalia Bwana, kwa maana unalo tumbo la kuzaa katika jina la Yesu. Amen. Basi mtumishi wa Mungu, nazungumza na wale wanaotaka kumwamini Yesu na kumpa nafasi kama Bwana na Mwokozi wa maisha yao. Hebu nifuatishe maneno haya. Sema: Mungu Baba Mwenyezi, kwa jina la Yesu nasimama kwa ajili ya kutubu. Nisamee nilipokuwa sijui ya kwamba ninaweza kuzaa kwa utukufu wako chochote ulichokusudia. Nisamee kwa ujinga huo, lakini leo nimeamini na nimekufuata wewe Yesu. Nisaidie kupokea kile ambacho ninatakiwa kukipokea kwa jina la Yesu. Futa jina langu katika kitabu Cha walioshindwa, andika jina langu kwenye kitabu cha washindi katika jina la Yesu, amen. Bwana Yesu asifiwe sana. Basi baada ya hapo naomba nikuombee sasa. Baba, kwa jina la Yesu Kristo, inawezekana kuna watu mioyo yao ya ndani imekuwa matasa, haiwezi kuzaa kwa sababu wamekata tamaa kwa kuchoka, au maneno ya kichawi na kiganga yameharibu maisha yao. Kwa mamlaka ulionipa, ile nguvu ya ufufuko wa Yesu Kristo iliyomfufua kutoka katika wafu, ikafufue matumaini yako na hali zako zote zilizokuwa katika hali ya kufa, ili neema ya Mungu itembee pamoja nawe, upokee yanayostahili katika jina la Mungu Baba na Mwana na Roho Mtakatifu. Pokea kwa jina la Yesu, amen. Haleluya. Basi tunakushukuru wewe ambaye umetufuatilia. Usiache kusubscribe, usiache kucomment, usiache kushare. Tunakuhitaji wewe, wewe unatuhitaji sisi. Mungu akubariki sana. Namba zetu zitaonekana pale kwenye clip yako au ya mafundisho, utaziona hizo namba. Tupigie, wasiliana na sisi kwa habari mbalimbali, maswali tutakujibu. Lakini pia wale wanaotaka semina zao, mikutano ya Injili iweze kurushwa hewani, watu wengi wafahamu na waijue, basi karibu ukaribie ili tuweze kukuja kukuhudumia. Tuko tayari kukuhudumia na Mungu wa mbinguni atakubariki sana. Ubaki umebarikiwa, uwe na siku njema. Amen.